Yaani sio hata nianzie wapi, sio hata nianzie wapi. Kwa sababu kwanza yule dada pale unavyomuona ana misukosuko yake, ana misukosuko yake. Mkoba unamsumbua, mkoba wa kichawi, mambo yake ya kichawi yanamsumbua. Bwana yule dada mimi nilienda naye kwa mganga. Tumetoka kwa mganga tena pale, kwanza tufika kwa mganga tu pale. Mganga akatufukuza. Mimi naye tena tukatoka hapo mbio, nduki. Wakati tuko njiani tunakimbia, akadondoka. Kudondoka huku na huku, kapoteza fahamu. Mimi huku na huku leo kapita msamaria mwema boda boda. Nikamsimamisha pale boda boda. Nikamwambia hebu naomba nisaidie hapa. Akaniambia, "He, sasa bana kusaidia nini jamani? Huyu kashakufa." Kwa hiyo ikabidi tumpandishe kwenye boda boda, ndo nimerudi naye hapa nyumbani kwangu. Hivi ninavyokuambia pale nilivyomfunika pale tayari kashakufa wa jana wa juzi. Kashafariki pale.
Mimi nachoona dadangu Mwasese hapa. Tutoe hiyo taarifa kwa watu hapa, tutenge msiba kwako. Basi.
Tutenge msiba?
Ndio kilichobakia.
Wewe vipi tutenge msiba unaenda kuwalisha watu msibani? Hapa kilichobakia hapa twende tukamsikie sisi wenyewe.
Wenyewe tutoe taarifa kwa watu ili waje hapa watu wana msaada wao watu hapa dadangu Mwasese.
Eh, tunaenda kumzika wenyewe. Wewe bwana usinichachafe bwana hapa.
Utaibika.
Tunaenda kumzika wenyewe.
Utaibika dadangu hapa.
Hem bwana nikamwangalie shoga yangu jamani jamani.
Dadangu utaibika. Taarifa muhimu dadangu.
Shoga yangu ni mwage shoga yangu mara mwisho mwisho jamani. Hey, jamani Shogile ulikuwa ushang'aa jamani, mkorogoro paka ulikuwa ushakukubali, umeng'aa mweupe kama glucose. Ama kule udongo unabeba, kilichotoka kwenye udongo kitarudi kwenye udongo. Ah, shoga yangu jamani, ndo kashakufa tena shoga yangu. Shogile umeniacha mimi Shogile. Kitutu. Shogile. Shogile. Shogile, amka basi. Sasa mimi umeniacha na nani? Ndugu wangu. Toba la binafsi. Jamani, vipi? Kumekucha. Sasa niamke hapa niende zangu nikapike, nimelala muda mrefu hapa nje na kuna kaupepo hapa mpaka raha ukilala. Nimelala muda mrefu kweli ya. Kitutu, unaenda wapi?
Naenda kuchoma hizi nguo.
Unaenda kuchoma nguo? Wewe unatafuta mabalaa wewe. Unatafuta mabalaa. Hizo nguo zenyewe sijakuvalisha mimi. Nilivyokuwa ndani hapo nimeshangaa tu, nimeingia ndani nimekuta na hizo nguo. Tafute mabalaa. Haya tuliokuwa nayo bado hayajaisha kabisa. Haka wenzangu usitafutie matatizo hapa nyumbani kwako. Rudi ndani bwana. Kitutu, Kitutu, wewe. Kachome, kachome utajijua mwenyewe, utajijua mwenyewe.
Bado niko hai. Mikoba mikoba, sitaki uchawi wenu. Kome na mshindwe. Ah, wachawi. Yaani sasa hivi siwaogopi, nitakula na nyie sahani moja. Mnanisumbua sumbua mimi. Pumbavu. Mnanilazimisha uchawi. Yaani mnanivisha sanda nikiwa bado niko hai. Wapumbavu wakubwa nyie. Na sasa hivi siwaogopi na hamniwezi. Nitapambana na nyie na nitakula na nyie sahani moja. Takatea! Ah, wachawi. Wachawi, wachawi hawana nafasi kwenye maisha yangu hata siku moja. Lazimisha uchawi. Yaani mnanivisha sanda nikiwa bado niko hai. Wapumbavu wakubwa nyie. Na sasa hivi siwaogopi na hamniwezi. Nitapambana na nyie na nitakula na nyie sahani moja. Takatea! Ah, wachawi. Wachawi, wachawi hawana nafasi kwenye maisha yangu hata siku moja.
Afu hizo nguo si nimezichoma hizo. Wewe ndio mara kwa mara unasababisha mimi naonekana nimekufa. Nimeshawaambia ninajua kama mnanifanyia visa, lakini siwaogopi. Sikuogopi. Wewe jichekeshe hivyo hivyo. Wewe cheka, wewe cheka na mimi nacheka. Hivyo hivyo. Siogopi.
Yaani nikupe kijora changu uambukize vijora vyangu na minuksi yako ya mkoba.
Odi odi.
Aka mwenzangu, pambana na kijora chako huko mpaka kikupaukie mwilini.
Odi odi. Odi odi.
Karibu.
Asante, habari za hizi?
Salama ya boda. Karibu.
Asante, habari ya nyie?
Salama kabisa.
Naruhusiwa kukaa hapa?
Kaa tu.
Ah. Habari za siku bwana.
Bwana Mungu anasaidia. Mambo yanakwenda namna kadha.
Ujio wangu bwana, nimekuja kwa ajili ya huyu binti hapa. Nataka kumuoa huyu binti.
Unataka kumuoa?
Ndio.
Kitutu? Mama yangu, unasikia hizo habari njema? Asubuhi asubuhi unataka kuolewa, umepata mtu wa kukustiri. Sasa baba yangu Ima, huyu mchukue tu uondoka naye.
Ndio.
Lakini huyu ana matatizo ya mkoba.
Mkoba tena?
Mkoba inabidi mnunulie mapochi mapya ya Kariakoo.
Hayo hayana shida, hayana shida, yapo mengi yatapatikana tu.
Kama haina shida basi mambo yatakwenda namna hadha. Huyu mtoto wa kike inabidi awe na mapochi mengi, mikoba mingi sana.
Hamna shida, hamna shida, vitanunulika tu hivyo, havina shida.
Kitutu, ondoka basi na mume wako.
Leo leo.
Unasubiri nini sasa? Fuko la pesa hilo.
Hapana, inabidi leo aende tu akapajua nyumbani na kurudi, sio leo leo niondoke naye. Mbona unamfukuza shoga yako?
Simfukuzi. Sasa kashapata bwana akumsitiri. Mume ndo ushakuja.
Hapana, anaenda tu kupajua nyumbani na kurudi.
Rudi kufanya nini?
Ngoja kwanza kwa
Haya, nendaga.
kaka,
Sio mbali, ni karibu tu.
sio mbali.
Sio mbali.
Haya. Nakuja.
Haya.
Haya Ima.
Haya, asante.
Haya bana, mboga ndo hiyo, wewe ni kwenda kujilimbwasa tu hapo.
Wala usijali, usijali.
Haya.
Haya, haya.